Ikiwa leo ni Jumapili ya tarehe 5 mwezi wa 8 2018, mtazamaji wa Global TV Online, nikukaribishe sana katika Global Habari. Utakuwa nami Felista Masai, nitakusomea habari za kitaifa, kimataifa, bila kusahau habari za michezo na burudani. Karibu sana. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa afika hospitalini kumjulia hali Waziri Kigwangalla. Rais wa Venezuela amenusurika kufa katika jaribio lililolengwa dhidi yake wakati akihutubia wanajeshi. Kuelekea Simba Day, wadau wa timu hiyo wajitokeza kuchangia damu kwa hiari. Katika Global Habari, tukianza na habari za kitaifa, ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemtembelea na kumpa pole Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla ambaye amelazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili akipatiwa matibabu baada ya kupata ajali. Taarifa zaidi inasomwa studio.
Akiwa hospitalini hapo leo Jumapili ya Agosti 5 mwaka 2018, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye ameambatana na mkewe Mary Majaliwa amesema amefarijika baada ya kumkuta Dkt. Kigwangalla na wagonjwa wengine waliolazwa katika hospitali hiyo wakihudumiwa vizuri. Kwa upande wake, Dkt. Kigwangala amesema anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ajali ilikuwa ni mbaya lakini ametoka salama. Kigwangalla alipata ajali hiyo jana Agosti 4, 2018 katika vijiji vya Mdori na Minjingu wilayani Babati mkoani Manyara baada ya gari lake kupinduka na kusababisha kifo cha afisa habari wa Wizara ya Maliasili na Utalii Hamza Temba na wengine watano kujeruhiwa. Aziz Hashim, Global TV, Dar es Salaam.
Na chama cha wananchi CUF wilaya ya Ubungo kimelaani na kupinga mpango wa kuenguliwa kwa mgombea wao wa udiwani Abubakar Nyamguma isiyo halali katika uchaguzi wa kata ya Kimara unaotarajiwa kufanyika Agasti 12 mwaka huu. Taarifa ya Dennis Mtima inasomwa studio na Kushoka Joseph.
Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo wa chama hicho Bashiri Ali amedai kuwa mara baada ya kuenguliwa kwa jina la mgombea wao, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ilimtangaza mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM kwamba amepita bila kupingwa. Naye mkurugenzi wa mipango na uchaguzi wa CUF wilaya ya Ubungo Mdani Ngurangwa amesema wanamalizia taratibu za kisheria ili waweze kufungua kesi mahakamani kupinga hujuma walizofanyiwa.
Dai lililowekwa la awali na mgombea wa CCM kuwa mgombea wetu hana sifa, katika barua yake hakunoti kama ilivyoelezwa kwamba sifa gani, lakini barua ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa kata imemtengua mgombea wetu kwa kujiridhisha, inasema kwa kujiridhisha kuwa hana kiapo halali.
Kushoka Joseph, Global TV, Dar es Salaam.
Mtazamaji, tukikamilisha katika habari za kitaifa, ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, utumishi wa umma, utawala bora, Kapteni mstaafu George Mkuchika amefanya uteuzi wa makatibu tawala wa wilaya 18 huku akiwahamisha wengine wanne kwenda vituo vipya vya kazi. Tupate taarifa zaidi.
Uteuzi na uhamisho huo umelenga kujaza nafasi zilizokuwa wazi katika wilaya za Kinondoni, Mpwapwa, Misungwi, Njombe, Manyoni, Kilindi, Chunya, Pangani pamoja na Handeni. Waziri Mkuchika amesema nafasi hizo ziliachwa wazi kwa sababu mbalimbali zikiwemo kustaafu kwa mujibu wa sheria, uhamisho na baadhi ya makatibu tawala kupangiwa majukumu mengine. Ameongeza kwamba makatibu tawala hao wanatakiwa kuripoti ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Dodoma ofisini itakapofika Agosti 9, 2018 wakiwa na vyeti vyao halisi vya kumaliza kidato cha 4 na 6 pamoja na vya taaluma zao.
Mamlaka niliyokasimiwa kwa mujibu wa sheria, nimefanya uteuzi wa makatibu tawala wa wilaya ili kujaza nafasi 18 zilizopo katika wilaya za Kinondoni, Mpwapwa, Dodoma, Iringa, Bukoba, Kigoma, Siha, Mtwara, Newala, Misungwi, Njombe, Kondoa, Manyoni, Kilindi, Chunya, Pangani, Bagamoyo na Handeni. Uwepo wa nafasi hizi umetokana na sababu mbalimbali zikiwemo kustaafu kazi kwa mujibu wa sheria, kuacha kazi, uhamisho na baadhi ya makatibu tawala kupangiwa majukumu mengine yakiwemo yale ya ukuu wa wilaya, usaidizi wa katibu tawala wa mkoa na yale ya kimuundo, kwamba mtu anaondolewa kwenye kazi hii anapewa kazi nyingine ndani ya serikali.
Aaron Felix, Global TV, Dar es Salaam.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kwake Aaron Felix imekamilisha katika habari za kitaifa. Mtazamaji, endelea kutufuatilia Global TV Online kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tukiwa tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari na YouTube channel yetu ni Global TV Online. Unaweza kusubscribe popote pale ulipo kisha ukabonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia mzuri kabisa wa Global TV Online. Na katika tovuti yetu tufuatilie kupitia www.globalpublishers.co.tz. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea kuendelea na habari za kimataifa.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Katika habari za kimataifa leo hii ni Rais wa Venezuela Nicolas Maduro amenusurika kufa katika jaribio lililolengwa dhidi yake lililotokea katika jiji la Caracas wakati akiwahutubia maelfu ya wanajeshi katika sherehe za kuadhimisha miaka 81 ya jeshi la taifa. Tupate taarifa zaidi.
Katika tukio hilo, ndege mbili zilizokuwa na milipuko zilivamia eneo alilokuwa akihutubia rais huyo na kuonyeshwa moja kwa moja kupitia runinga ya taifa, ambapo mlipuko wa kwanza ulipotokea, walinzi wake walimkinga na kuanza kuhaha kumtorosha kutoka eneo hilo. Mlipuko mwingine ulitokea jirani kabisa na mahali alipokuwa amesimama, lakini tayari walinzi wake walikuwa wameshamuondoa kutoka eneo hilo, huku askari waliokuwa wamejipanga kwa ajili ya gwaride la heshima wakitawanyika kuokoa maisha yao. Baada ya kunusurika kwenye jaribio hilo, Rais Maduro amelaumu Colombia kwa shambulizi hilo na kudai kwamba imekuwa ikishirikiana na wapinzani wake kutaka kumuondoa madarakani, madai ambayo Colombia imeyakanusha. Wanajeshi 7 walijeruhiwa na watu kadhaa kukamatwa kwa mujibu wa mamlaka za nchini Venezuela.
Mtazamaji, na kwa taarifa hiyo imekamilisha katika habari za kimataifa. Baada ya muda mfupi tutarejea kukamilisha na habari za michezo na burudani.
Kwa majina mimi naitwa Dr. Mkomeni Ernest Mgono. Kwa ukweli nimejisikia vizuri sana, nimejisikia furaha, nimejisikia kubarikiwa. Mimi ni mshindi wa tatu wa gari aina Renault Kwid. Kweli pesa ni M-Pesa.
Asante sana kwa kuendelea kuitazama Global Habari. Katika upande wa habari za michezo, ni baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wamejitokeza kuchangia damu kwenye benki ya damu ya taifa ambapo walikuwa wameweka kambi yao Karume jijini Dar es Salaam. Aaron Felix Anatuhabarisha zaidi.
Wakizungumza na Global TV Online kwenye nyakati tofauti, mashabiki hao wamesema ni wajibu wao kufanya hivyo kama ilivyo klabu yao, hasa kusaidia jamii yenye uhitaji wa damu.
Ni kuhamasisha watu wajue kuchangia damu. Wanasimba ambao tumewaomba wajitokeze kwa wingi, ambao wanaitikia vizuri kweli, kwa sababu toka asubuhi tumeanza shughuli hii na inaenda vizuri, watu wanajitokeza kwa wingi, wanatoa damu kwa ajili ya kusaidia wakina mama na watoto ambao wana.
Nimepokea vizuri kwa sababu lengo nichangie kwa ajili ya ndugu zangu walioko hospitalini na kwa ajili ya jamii pia.
Kuchangia damu. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia najivunia kwamba na mimi damu yangu itaenda kusaidia mtu, uhai wa mtu.
Uchangiaji damu huo ulianza mapema leo kwa mashabiki wa klabu hiyo na kusema litakuwa ni zoezi endelevu na kuwa hawataishia hapo na kusaidia jamii na hata vituo vya watoto yatima. Aaron Felix, Global TV, Dar es Salaam.
Mtazamaji wa Global Habari, na kufikia hapo tumekamilisha katika Global Habari ya leo Agasti 5, 2018. Ulikuwa nami Felista Masai, lakini endelea kutufuatilia Global TV Online kupitia mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari na YouTube channel yetu ni ile ile ya Global TV Online. Na pia ili kuendelea kutupata vilivyo zaidi, download application yetu mpya kabisa ya Global Publishers kupitia Play Store pamoja na App Store. Ni kwa wewe ambaye unatumia simu ambayo ina iOS au simu ambayo ina Android. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa Global Habari, nikutakie usiku mwema.
Wakaka vipi tuna miana juujuu wakati siti kubwa tu.
Samani sister, sijui unaweza ka play video hiyo hapo juu, sijapata fresh.
Cheza tena video vipi kwani una smartphone yako?
Ah, taratibu basi. Mpaka kila mtu asikie. Si unajua mifuko yenyewe imepasuka.
Gharama vipi tena wakati siku hizi unaweza kudunda na smartphone za Gado na Fire kwa bei rahisi kabisa bila hata kutoboa mfuko.
Eh?
Ndio.
Ah, wewe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Global TV Online ni TV yako ya mtandaoni ambayo inakupa taarifa zote muhimu na matukio yanayotokea hapa nchini na duniani kwa ujumla. Mtandao wetu wa waandishi umesambaa kila kona ya dunia kuanzia London, Uingereza, Kinshasa, DRC, Nairobi, Kenya na Washington, Marekani. Hiyo yote ni kukusogezea wewe mtazamaji wetu habari kwa haraka na ufasaha zaidi. Endelea kusubscribe na kufuatilia Global TV Online ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa za ulimwengu.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.